Babangu mzazi alifariki kwa kupata saratani ya tezi dume, na alikuwa hivyo kwa kuwa hakusema mapema na watoto wake hatukuwa tunafahamu. Kumbe alikuwa anapata changamoto ya mkojo. Tumekuja kushtuka wakati ambapo anakojoa damu, analia akienda kupata haja ndogo. Hivyo tulimwaisha hospitali, lakini tulikuwa tumechelewa sana na kuweza kupata saratani, na mwisho wa siku tukamkosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini mimi sasa hivi naona tayari na dalili za awali za tezi dume kama vile kukojoa mara kwa mara nyakati za usiku, kushindwa kuzuia mkojo, na nahofia sana, naogopa sana yasije yakanitokea kama alivyomtokea mzee wangu. Hii sio stori, hii ni hadithi ya kweli na yenye uhalisia. Hivyo basi, huenda una historia ya changamoto ya tezi dume katika familia yako, na wewe umeanza kuona dalili za awali za tezi dume. Unayo nafasi ya kuchukua hatua sasa hivi kuweza kudhibiti hii hali mapema kabla haijafikia kuwa hatari zaidi. Fanya maamuzi sasa. Hebu ni comment hapo tezi dume au nitumie ujumbe DM nikuelekeze namna gani sahihi ambavyo unaweza kumaliza tezi dume bila kufanyiwa upasuaji.